Yo yo, kama vipi, kama dawa mwanangu, inakwenda kwa jina Don Gigs, na hii ni Marafiki Media, na leo nimepatana na Nadi. Hii ni Biro Nation. Inakuwaje Nadi?
Sawa sawa.
Uko fiti kabisa yani,
Nabijana zulu msenangu mtoto.
au sio? Sasa tuongee kwa lugha ya nyumbani ama pia tuchanganye,
Yote yenye nataka bro.
au sio?
Hata Kiingereza, Chinese. Unajua Kiingereza?
Kiingereza kidogo kidogo napatana nacho.
Wapata ngai.
Tusitake kujua. So jina Nadi lilikujaje?
Aha. Aha. Nadi bro, jina Nadi nilikuwa na Lai, producer Lai.
Yeah. Producer Lai, ya Lighton producer.
Lai ni brother KJ Crack.
Ya J Crack. Yeah.
So nilikuwa na rekodi pale kwake Crack Sound ya Marekani.
Crack sound hiyo ya upande huo. Yeah.
And then nilikuwa najiita Leonard. Mimi naitwa Leonard, jina langu la
Leonard. Majina kamili ya kitambulisho.
mimi naitwa Leonard Chilango.
Yeah. Chonyi huko.
So Leonard nikana ni msanii lakini najiita Leonard, unaona.
Yeah.
Yule jamaa akaniambia alijakaa sawa bana. Toa hiyo le baki na Nadi.
So ni mwaka gani wenye ulijigundua kuwa mimi kama Nadi, mimi kama Leonard niko na kipaji cha uimbaji?
Mimi nilijigundua nina kipaji long time bro.
Yeah.
Lakini sanaa kuongelea sanaa mwanzo zamani kulikuwa na ile design ya kuwa kuna nyimbo za wasanii zinatoka kwa magazeti.
Yeah, nakumbuka. Yeah, nakumbuka wakati.
Wakumbuka time? Zilikuwa zinatoka kwa magazeti kama Taifa Leo nini Daily Nation.
Yeah.
So mimi nilikuwa nakata zile yale mashairi yao naweka kwa kitabu kwa kitabu kwa kitabu, alafu baadaye nasoma zile nyimbo sana, nikaa naweza shika nyimbo mwanzo mpaka mwisho.
Kwa vitabu, yeah, nakumbuka.
And then kutoka hapo sasa nika na mapenzi sana na niko na mapenzi sana na redio.
Yeah.
Wakati watoto wa umri wangu enzi hizo wangeenda kucheza mpira, wangeenda kutafuta Quinza Tsongo, kwenda kwa nini, mimi ningesikiza sana redio.
Yeah.
Ndio nikaja kugundua ni kweli nina mapenzi sana na hichi kitu, lakini kilikuja kujionyesha kama mwaka wa 2000 hivi na kama 10, unaona, 2010 kulikuwa kuna mshikaji wangu anaitwa Mike P.
Yeah. Mike P.
Mike P, Mike,
Mark P. Kuna Black P na Mike P.
kuna Black P na Mike P. So Mike P alikuwa msanii tayari, kwa sababu tulikuwa tukisoma naye nyumbani, alafu yeye akaja kutoka akaenda Nairobi.
Oh, yeah.
So alipokuwa Nairobi,
Ni yule mwenye alipiga munga ama ni yupi?
Mike P hata sidhani kama mnamjua, unaona.
Oh, yeah.
So baada ya kwenda Nairobi, aliporudi nyumbani, yeye alikuwa ashaanza kurekodi kule.
Yeah.
So kurekodi akaja na biti, alipokuja biti nikamchorea ngoma mimi, nikachora ngoma mwanzo mpaka mwisho, lakini si kurekodi.
Yeah. Yeah.
Akaenda kurekodi ile ngoma ikatoka kali.
Ah.
Sasa ngoma ya pili ndio akaja kusema mwanangu ile dude niliweza bwana, twende sasa tukarekodi tena.
Eh. Sasa itabidi nikukate ulimi bwana Nadi. So nyimbo yako ya kwanza wewe kama bwana Nadi ilikuwa ngoma gani? Ya kwanza kabisa yenye ulipiga hivi na ukaua, mbali ukiachana na zile nyingine.
Mimi kwa chana zilizoshirikishwa inaitwa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Fall in Love.
Yeah.
Fall in Love nilifanya na mshikaji wangu anaitwa Samo J.
Fall in Love. Yeah.
So, ni tanisahau bana, long time.
Usahau. Yeah, basi
Lakini ilikuwa ngoma poa sana.
so tukiachana na hiyo yenye umetutajia hapa, kuna nyimbo uliimba inasema richa uzembe utajirike. Ni nini kilikukujia kwenye akili yako mpaka kama kuna hiyo idea kuwa ai bana, acha tu niimbe tu hii richa uzembe utajirike? Ni idea gani yenye ilikukuja kwa kichwa chako yani mpaka ikafikia hapo?
Ni uzembe tu kala nemanya kala uzembe kausaidia, kwa sababu mimi mwenye kuna wakati bwana naandikwa kazi zumarigiza form 4 chandikwa chibarua nariwa upesa chidogo azabu 15,000 kwa wiki.
Yeah. Yeah.
Sasa kala nilikuwa naishi na sister yangu mjini tu, nikamwambia sister bana, mi sasa bana nishapata kibarua nini na nini, real life mimi nomala nombole.
Yeah. Real life huyo. Yeah.
Sister kanambia sasa natoka kwa nini mimi sikuombi chochote, kaa hapa ujipange.
Yeah.
Nikamwambia zi, mimi nikitoka nje ndo nitajipanga sana.
Tajipanga zaidi. Yeah.
Nikaenda kuchukua room bro, unaona. So ile room kitu cha kwanza kununua nikanunua carpet, nikasema sitaki vitu vingi, next month ndo nitanunua sijui manini manini.
Yeah.
Me bro, ichira uchibarua nechienda miaka miri sigurire tachijiko kazi yangu ere kurea yuno achombola yuno kurea yuno yuno namanya kuhuma tikiti kwa muche Uganda kwenye benchi nchimuhumira tikiti kula Uganda chiza paka chiza wero na kala miritini paka miritini ichiza bigawa mwezi mzima yunaria kala ni mayai kala nino nino utu ambao mimi mwenyewe chikala achi yangu sienda maana minokaa nere nari 50 tu chapati mbili maharagwe ga 20 na kikombe cha kahawa tena
Yeah. Damn! Ah. So kama uko peke yako ilikuwa humwagi pojo, lakini yeye akija
na mwaga yani na spend yani mimi sukari ilikuwa nanunua tayari kwa kiosk Kama ni mimi peke yangu.
Yeah.
Lakini yeye alipokuja twenda ma supermarket sijui manini manini. Then nikaja kukaa nikapiga hesabu, hii pesa yenye nimepoteza kwa hizi shughuli ni pesa ngapi? Nikaona ni pesa nyingi, nikasema nakata mahusiano yote, wacha tu ni focus nione kama nitafika hapo.
Alafu kwa sababu yale maumivu kuona afadhali nitoe ngoma ya Richa Uzembe.
Nikaja kuona kuwa nina faida nyingi, yani kuacha haya mambo mengi nikaendelea kwa haraka mpaka nikafungua biashara.
Hizi anasa hizi ya.
Ndio nchizamba Richa Uzembe utajirika.
Okay. Utajirike. So niko na swali lingine hapa la kizushi. Wajua sisi wa Mijikenda tuko na zile beliefs za kuwa tunarogana katika sanaa. Hili jambo walichukuliaje wewe kama Nadi?
Mimi silijui.
Kurogana kuko ama kurogana ni story tu za mtaani?
Binafsi yangu mimi naona hiyo kitu hakuna.
Haifanyi kazi kabisa.
Kurogana kwenye mimi naamini ni kufanya ngoma nzuri, record studio poa, andika mashairi mazuri, ngoma itaenda.
Na ngoma yako ya kwanza kabisa kuisikia ikichezwa mtaani, yani furaha yako ilikuwaje? Yani siku yako ya kwanza unapita pale unasikia bodaboda pale anagonga ngoma ya Nadi kabisa, ngoma yako inachezwa yani mpaka wewe mwenyewe yani ilikuwaje yani?
Ngoma kwanza, ngoma yangu mimi kusikia kichezo ilikuwa Richa Uzembe, yani ngoma yenye imeenda hapa.
Yeah, hiyo ngoma mimi najua ilienda.
Lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwa imeenda kivi. Mpaka tukaenda mziki sehemu fulani huko ndani huko bana. Mida kama saa 6:30 sasa ziki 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 ziki. Dude likapigwa. Yani natamani, yani nilitafuta washikaji zangu karibu 100. Naambia, oh cheki ngoma langu ile, ngoma langu.
Ngoma yangu hiyo.
Ngoma langu.
Vibe. Yeah.
Vibe.
So before tumalize, su tupe kidogo verse ya hiyo ngoma yako ya Richa Uzembe, maana hiyo ndio ni kama tumeiongelea sana yani.
Haya.
Tupigie tu verse hapa na tukifunge kabisa yani.
Haya, Richa Uzembe utajirike. Namba Richa Uzembe utajirike. Haya. Kisha Richa Uzembe utajirike.
Utajirike. Yes.
Ehe.
Aya, utajirike.
Richa Uzembe utajirike. Nyumbani kamukalika.
Ehe.
Chisima chizegwa paka.
Guy.
Chila siku ni lawama. Pakona
Kwa mzembe wa Hirikanyama. Thanks bro kwa wakati wako.
Bana.
Yo guys, I go by the name Don Gigs Mr 48K na hii ni Marafiki Media kwa amenipea nafasi ya kuwa na msanii Nadi kwa siku ya leo jameni. So mfike pale YouTube subscribe, mfike kwa my YouTube channel Gift Kithi, Facebook Don Gigs Mr 48K, TikTok wapi huko mnanitafuta kama Don Gigs Mr 48K. Karibuni jamaa.